Karibu Tuzo Online.
Kwenda kwa utaratibu tu kwamba kila mtu inakuja zamu yake, tunasubiri itakapofika ya Zozo tutaweka bridge ama tutavaa mawigi. Kama tutaona labda tunazuiliwa kikazi kwamba tusiweke bridge, basi tutavaa tu mawigi. Lakini itakapofika zamu ya Aziz Ki tutakunja. Kuna dada mmoja namvizia, ni shabiki mkubwa sana wa Yanga, nasubiri itakapofika ya kukunja mabukta haya nione yule dada anakunjaje ili nipate kuona. Lakini kuna Yankane ambayo nguo zinakuwa zimtoshi, ni kubwa. Tunawaomba Yanga wajaribu kutushonea bukta kubwa kwa sababu ya Dennis Nkane. Lakini pia kuna ya Nungunungu kutengeneza dread, tutaona ni jinsi gani ya kupata dread. Kwa hiyo ilikuwa kocha itakuja ya upala na tutaweka weupe kidogo, tunaweza tukajichubua au tukaona tunafanyaje ili mradi tu kwenda sawa na wenzetu wengine.
Hiyo ya kocha.
Wakati mmeshinda goli 5, afisa habari wa klabu ya Simba amesema kila kibonde na kibonde wake, kwa maana kama nyewe mmemfunga 5, basi wao pia wameshawahi kuwafunga Yanga 5, kwa hiyo hawashuki na hizo 5 5 zenu.
Hao ndio desturi yao. Unapozungumza na watu wa Simba, wao sasa hivi wanakwenda kwa issue za kumbukumbu, kwamba yani utasikia tu kwamba sisi tuliwahi kufanya. Ukishaona tu watu wanafikia hatua ya kusema tuliwahi kufanya, tuliwahi kufanya, hao watu wameshafikia, wamedondoka, umenielewa? Kwa hiyo mimi niwaambie, sisi kama wana Young Africans tunaweza kusema ikifika muda tukasema bwana wale bwana labda tumeshinda goli mbili, utasikia na wao, na sisi wenyewe tuliwahi kushinda mwaka fulani, tulishinda goli kadhaa na wao pia walishinda. Lakini itafika muda watakuja waseme bwana, tunasubiria siku tuseme bwana, sisi tunapenda kulala uchi, au sisi tunapenda kutembea, tunatamani siku moja tutembee uchi. Wao na uhakika wanaweza wakathubutu kutamka kabisa kwamba sisi mwaka 82 au 83 si wenyewe tulishawahi kukaa uchi. Yaani wao ni watu ambao wanapenda kuigaiga. Kwa hiyo msiogope kuhusiana na swala la wao kusema tuliwahi kushinda goli 5. Hata tukisema lolote sasa hivi wao nao watasema. Kuna mtu aliwahi kusema mimi nimefiwa sijui na babangu, kuna mtu naye akalopoka huko. Sisi wenyewe Simba tushawahi kufiwa na baba yetu. Yaani wao ni watu wa kusema na sisi pia, na sisi pia. Sasa tutaangalia tunao dada zetu labda au namna gani, basi wanaweza wao wakasema tu kwamba sisi jana tulilala na bwana fulani, tunataka tuone nao watalopoka. Hata sie tulinaniliwe tuone.
Mboto, mnarejea kwenye ardhi ya Sudani. Mwaka jana mlitolewa dhidi ya Al Hilali, mwaka huu mnaenda kucheza dhidi ya El Merreikh mara mbili. Nini ambacho mnaamini mnaenda kukutana nayo? Ama Yanga hii itakuwa na surprise kubwa kuingia kwenye hatua ya makundi baada ya kumtoa El Merreikh ambaye ndio mpinzani anayefuata?
Yanga ni kubwa. Na nafikiri mpaka unapoona Yanga ni kubwa, wapo wachezaji wa timu za upinzani wanathubutu kusema kabisa kwamba wao wanaipenda Yanga. Ukishaona watu wanafika hatua kama hawa wa Djibouti waliposema kwamba tunaipenda Yanga, sisi ni mashabiki wa Yanga, ujue hao watu Yanga wanaijua. Kwa hiyo hata El Merreikh pia wanaijua Yanga na wanatambua uwezo wake. Mtu ambaye ameweza kwenda kucheza Algeria kwenye eneo ambalo la watu na akatingisha akafanya balaa, itakuwa hii sasa hivi wao wanaenda kucheza Rwanda ambako sio kwao. Alafu sisi Wanyarwanda ndo ndugu zetu, maanake tuna Wahaya, wao Wahaya hawana. Sisi tuna ndugu zetu pale ambao wako, kuna Wahaya, kuna Warundi, kuna Waganda wako pale. Sasa tunapoenda kucheza Rwanda, manake ujue kwamba Yanga bado inaendelea kuwa nyumbani. Sisi tunapocheza ugenini tunaamini kabisa tuko nyumbani zaidi, mara tatu zaidi ya wale. Kwa hiyo nafikiri hili ndio ambalo linaweza likawa kubwa. Kwa hiyo tuwaombe tuna viongozi wetu wapunguze rasi, tunakuwa vibonge, tunanenepa, tunatoka minyama,
Mboto minyama.
tuna mashavu kama tunapuliza moto.
Mboto, mechi mbili magoli 10 kwa Yanga Afrika. Yanga ambayo msimu uliopita watu waliona ni hatari zaidi na walidhani pengine ya msimu uliopita ingekuwa hatari kuliko ya msimu huu. Haijawahi kufanya hivi kwenye mechi zake hususan ya ligi pamoja na kimataifa. Hii inaashiria nini?
Yanga sasa hivi inaendeshwa na watu ambao wenye roho mbaya. Watu wana roho mbaya, watu wana roho za chuki na hasira, wakatili. Kwa hiyo ni watu ambao hawawezi kuangalia haki za binadamu. Kwa hiyo unapokutana na Yanga, Yanga ile ilikuwa ina watu wana haki za binadamu. Nabi alikuwa jambo kidogo tu utasikia astaghfirullah, astaghfirullah, alikifungwa goli la pili astaghfirullah, astaghfirullah, anamwambia mayele taal taal shويه shويه ado ado. Lakini sasa hivi unakutana na mtu ambaye ameshakaa karibu na Lionel Messi.
Huyo mtu amepiga picha na Lionel Messi, unakutana na mtu amepiga picha na mtu kama Maradona. Mtu huyo kwa vyovyote atakuwa na roho mbaya tu. Kwa hiyo yule bwana anaposikia goli mbili, akiona tatu tu akikosa goli analalamika, anasema anatamani kujinyonga. Na kuna adhabu ya kukosa magoli. Ukikosa magoli basi kuna adhabu yake. Kwa hiyo kuna utaratibu wake. Sasa naomba kuanzia kwa viongozi mpaka wanani mpaka sisi mashabiki, lakini sasa hivi tunaanza kurisishwa na sisi mashabiki tuwe na roho mbaya. Tunapambana hii roho mbaya isiwepo. Ya, mambo yaende tu uzuri.
Hapana shaka ile kauli ya kusema kwamba wanaotaka kuiangusha Yanga Afrika basi wamsajili Engineer Hersi inaonekana.
Ni sahihi kabisa. Akichukuliwa Engineer Hersi basi kila kitu kinaweza kanani. Unajua ni bado mdogo, mkumbuke. Wengine wanaoongoza timu zao huko ni watu wazima, wazee. Sasa sijui kama na yeye atakapofikia umri huo atakuwa mtu wa aina gani. Hersi nafikiri hata miaka 32 hajafika. Sina hakika. Hata 32 sidhani, sina uhakika sana. Kwa hiyo kama hajafika miaka 32, mtu huyu atakapofika miaka yao, miaka 60, huyu mtu atakuwa mtu wa aina gani? Kwa hiyo Engineer Hersi ni mtu hatari kuliko kawaida. Kwa hiyo ndugu zetu, acha wapambane, acha wajipambanue kuhusiana na hilo. Sisi tuna kikosi kizuri, wamsajili Hersi ili machungu yawapungukie.
Koni Koni. Kuna watu bado waamini wanasema kama bado mmepigwa vile.
Nani?
Koni Koni.
Konkoni. Tumepigwaje?
Wamepigwaje?
Jamani, Konkoni umepigwaje? Unaona jitu lina uwezo wa kutembea, yani linasimama sehemu ambako yani anajua kabisa kama nikisimama pale mpira utakuja, nikisimama pale mpira utakuja. Huyo mtu muogope. Huyo mtu akisimama kwenye mstari akishaanza kuhisi kwamba kuna naweza nikawa naotea, huyo mtu ana njia ya kukimbia na kuondoka. Sasa wewe mtu huyo unamsemaje kwamba tumepigwa? Kuna Yanga ambayo ilikuwa ikichezwa tukishinda goli moja tunashika vichwa, tunaenda kulala na Panado. Lakini sasa hivi hii Yanga inafungwa alafu bado unasema tuna shaka tutarudisha muda wote. Na hadi sasa hivi tunalalamikia kuhusu muda na viongozi wa TFF pamoja na bodi ya ligi. Muda wa mpira huu wa kumaliza mpira hautoshi. Yanga inatakiwa kucheza dakika 200 kama na 60, 270, 280 ndio muda huo, kwa sababu tunapotoka saa hizi jamani, mapema hizi tunafundishana kwenda kunywa pombe. Kwa hiyo tunapotoka hapa mtu hata kama bia ulikuwa uitaki, uitamani, ndio muda huu sasa unatoka unaenda kunywa zako pombe. Kwa hiyo ni hivyo, na nipate tu kuwaeleza kwamba neno Maxi halikuanza leo. Neno Maxi lilianzia huku.
Maxi hiyo.
Hii Maxi ilikuwa huku. Kwa hiyo Maxi ni wa siku nyingi. Kuna Maxi Nzengeli, kuna Max Malipo, kuna Azam Maxi, kuna Max kama hii hapa, alafu kuna Max zile za kwenye mashuleni wanafunzi wana nani. Lakini pia nataka niwaambie tu kwamba tunakoelekea, unajua wanafunzi wana desturi ya kutumia vitu fulani kama fashion. Kuchomekea ilikuwa ni makosa sana, lakini wanafunzi sasa watachomekea bila ya shuruti, kwa maana fashion anachomekea nani? Maxi Nzengeli. Wakati anachomekea Maxi, na wao pia watahitaji kuchomekea, ndipo watakapokosa kugombana na walimu wao.
MBOTO, katika magoli matano, toa goli moja afu mpe Faisal. Ni goli lipi ambalo Faisal unadhani anastahili kupewa?
Nani?
Katika magoli matano aliyofungwa leo, toa goli moja mpe kama pole Faisal ambao ama Azam FC kwa kukosa nafasi ya kuendelea na mashindano.
Kwanza hutakiwi kuwazungumzia hao watu. Sisi tunatakiwa tujadili tu Yanga, Faisal wa nini hapa? Huu muda wa Yanga tuzungumzie kuhusu Yanga.
Kwani haijakuuma timu ya Tanzania kutoka?
Nani?
Haijakuuma kama Mtanzania timu tulikuwa na timu 4 sasa hivi tumebaki timu 3.
Mimi Azam haijaniuma. Mimi ndio katika watu walikuwa wanashangilia jana. Mimi nilipiga kelele, nafikiri sauti yangu hata hapa mnaisikia. Mimi nilishangilia kiukweli.
Sababu ni nini?
Sababu ni
Uzalendo pengine.
Hapana, uzalendo.
ulikushinda uzalendo.
Uzalendo alikuwa na Steve Nyerere ndo anaita uzalendo kwanza. Mie sina uzalendo na sitambui kuhusu hilo. Mimi Azam kutolewa nilifurahi. Nilipiga kelele, nilinunua na mbege kama dum 5 hivi, zile za lita 5 5 zile mbege. Nikanywa na familia yangu, tulikuwa tumeenjoy sana. Kwa hiyo naomba nithubutu kusema kwamba sio muda wa kumtaja huyo mtu sasa hivi. Na pia namshukuru Mungu na namshukuru sana Mungu kuweza kumuondoa mapema, kwa sababu inawezekana kama angejua mapema angeweza kutumika, Yanga ingefungwa, angekuwa anacheza kwa sababu alikuwa ni tegemeo na anaaminiwa. Lakini kuondoka kwake yeye Yanga iliperform, ina maana kunaonekana kabisa kwamba shida ilikuwa wapi. Kwa hiyo tusikae kumjadili huyu mtu, sisi tunatakiwa kujadili Young Africans kwamba iko wapi, inafanya nini, inaelekea wapi. Faisal Salum ni mchezaji mzuri, lakini sio muda wake kumjadili. Tutatafuta siku nyingine tutajadili tukiwa kwenye bao.
Utafurahi tena timu nyingine ikitolewa?
Mimi
Utafurahi tena timu nyingine ikitolewa, utaagiza tena mbege?
kwani kuna timu gani na gani ambazo zimebaki tofauti na Yanga?
Singida pamoja na Simba Sports.
Singida wabaki. Watoto wazuri wabaki.
Simba Simba.
Nani? Wanabakije? Wanatakiwa watoke, hatutaki kuwaona. Kwa mpira huu ambao wewe unaenda kusumbuka na wale nani sijui tena, na uhakika ile mechi ambayo wamecheza Azam na wale nani walikuwa saba uwanjani?
Kitayosce.
Kitayosce. Kama Kitayosce ndo angecheza na Simba ile ile saba ile. Kwa Simba hii. Washaanza hapa sasa hivi, mchezaji fulani sio aendani na shepu yetu. Shepu yenu nyinyi shepu gani? Mna shepu gani? Mna matege, mna kitu gani? Hao ndio unamkuta mtu, unajua sisi tuko tofauti sana sisi. Mko tofauti gani? Unaenda kutongoza mwanamke unasema mimi niko tofauti. Wewe uko tofauti unanyonyesha.
Tofauti.
Wewe una matiti. Una kitu gani ambacho wewe cha kukufanya ukawa tofauti? Wewe unasikia oh, sisi unatuona sasa hivi tunavyocheza mpira wetu, hatuchezi mpira wa hivyo. Ngojeni mtakutana na watu. Wale wale Singida mliokutana nao mtakiwasha tu. Wale mtakutana nao na kitatokea kitu cha kutokea. Wale Singida wale kuna siku watakutana.